Sawa, tunashukuru kwa maswali mengi, na maswali mengi yanahusu tuhuma dhidi ya jeshi la polisi. Wamefanya hiki, wamefanya kile, na mimi nilipozungumza mwanzo nilihakikishia kwamba hakuna tukio lolote la uhalifu linaloripotiwa au linalopokelewa au linaloelezwa ambalo halijafanywa kazi, na nikasema kwamba likiwa linamhusisha mtu yoyote kutoka pahala popote. Kwa maana hiyo, hata kama anahusika ni askari polisi, yeye pia ni mtu yoyote. Sasa mimi na document hii, ina ufafanuzi wa matukio yote ambayo yamevuta hisia kwa jamii, lakini ndio mlivyoeleza ndio yale yale ambayo nimeyategemea. As if kuna kitu ambacho jeshi la polisi ni halishughuliki, ni jeshi ambalo kuna watu wabaya tu. Ndio mlivyoeleza ile wasionekana, hao ni askari polisi wanachukua, askari wachukue hatua yote. Ndio mlivyozungumza. Ndio maana nikataka hivi twende specific, mtu aje case by case, tunayo majibu yote. Basi sio ukachukua kesi moja uka amplify ikaonekana kama kuna mambo yametokea hapa tena balaa kubwa hapa Tanzania, askari watu wakaanza kupigia waka na jeshi lao ambao linawalinda kila siku, wanaacha usingizi wao kwa kulinda, wanafanya nchi yetu iwe salama, mkawatia taharuki wananchi wakashindwa kupeleka taarifa polisi. Twende case by case, wewe niambie fulani bin fulani siku fulani au issue fulani. Kwa mfano kama aliosema issue ya Beatrice, si ndio? Twende kama vile. Lakini mfano wa kwanza amezungumza Tarime watu sijui wangapi na nini. Sasa mimi leo hapa hata kama tukae mpaka usiku hapa leo, lakini nataka mkitoka muende mkawe mabalozi wazuri. Na hii ni kwa faida ya Watanzania na nyinyi Watanzania vile vile. Si kwa faida ya mtu yoyote kulichafua jeshi la polisi. Sisemi kama hakuna askari wote ni malaika. Hapana, sisemi hivyo. Nyinyi mmeshuhudia yule askari kule alivyopiga risasi mtu ba. Si kitu sawa. Hatuwezi kukubaliana nacho. Lakini mnajua yule askari yuko wapi sasa hivi? Au issue ya Beti sasa inazungumza. Mnajua yule aliyomuua yuko wapi? Aliotumiwa kufanya hiyo nini? Mnajua yuko wapi? Na nani walifanya hiyo kazi? Si ni hawa polisi. Sasa hebu twende case by case. Ili tukitoka mwe mmeridhika, jamani, masuala yetu na hoja za wananchi zote leo zinazozungumzwa kwenye mitandao, hali halisi iko hivi. Serikali imechukua jitihada hizi, changamoto zilizopo zimechukuliwa hatua hii. Twendeni hivyo. Yoyote hayo, ikiwa kuna mtu yoyote ana lalamiko lolote ambalo nadhani hajaridhika na chochote, leteni basi, wasilisheni. Mnaweza mkawasilisha kwa GP, mkawasilisha wizarani. Nataka nihakikishie kwamba tuna utaratibu mzuri wa kushughulika na malalamiko yoyote yatakayojitokeza ya aina yoyote. Asante sana kwa kunisikiliza.